Ndugu zangu wa Chifutuka, mnakumbuka kwenye mkutano wa mwisho hapa nilisema habari ya kuleta ambulance. Mnakumbuka? Wapo ambao waliona labda haiwezekani. Lakini nataka niwaambie jambo hili nimehangaika nalo na leo hii ni ushuhuda ambao ninyi wenyewe mnashuhudia. Ambulance hii ni mpya, haijawahi kubeba hata mgonjwa mmoja. Mtaanza nyinyi wenyewe kuitumia. Sasa usije ukasema mimi naomba niumwe ili ndio wa kwanza kuipanda. Huu ni ukombozi mkubwa. Ambulance hii ilivyokuja, wangeweza kusema hii tuiache wilayani, hii ya wilayani iende wapi? Chifutuka. Nikasema a, kitu kipya kitaenda wapi? Chifutuka. Kwa hiyo ndugu zangu, hii gari hii haina hata kilomita 1000. Ina maana weka zile za kutoka bandarini kuja Dar es Salaam na kufika hapa Chifutuka. Nataka nichukue nafasi hii kwa dhati nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuipendelea kata hii ameipendelea sana. Tumpigie makofi Mama Samia.
Kwa majina naitwa Dr. Edson Gaston Luvakubusa, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Chifutuka. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata gari hili hapa, na shukrani nyingine kubwa tumpelekee Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona uhaba tuliokuwa nao awali wa gari na leo tumeipata. Kituo chetu cha afya kiko mbali sana, kiko porini huku kama mnavyopaona. Ni kilomita takribani 130 kufika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tulikuwa tukipata baadhi ya dharura za wagonjwa hasa wajawazito na watoto wachanga, ilikuwa inatuia vigumu sana gari kutoka makao makuu ya wilaya kilomita 130 kuja kurudi, pengine unakuta kuna mtoto anafia njiani, mama mjamzito anapata complication njiani. Lakini ujio wa gari hili hapa, ambulance yetu Mama Samia Suluhu Hassan, utachangia kukua cha kwanza maisha ya wajawazito ukilinganisha na huko nyuma.
Nashukuru sana kwa Mama Samia kutukumbuka. Tulikuwa tunahangaika kwa mambo ya usafiri haya. Tunavyoumwa mpaka tupige simu au tukodi magari ya serikali. Lakini nashukuru kama siku ya leo hii tumepata usafiri mzuri hapa. Yaani namshukuru sana Mama Samia. Pia madokta wetu nao pia tunawashukuru kwa kazi zao. Wanachapa kazi zao ni nzuri. Hakuna ajali inayotokea. Ajali wanasema ni kitu cha kawaida, lakini sio makusudi. Jamani nashukuru sana, asante.
Na kwa, wewe ni mkazi wa Singida.
Ehe.
Na Singida kuna hospitali nyingi.
Ehe.
Labda unaenda kutuambia kwamba ni nini sasa kilikuvutia? Wewe ni mkazi wa Singida na kuna hospitali mpaka ukaja huku. Nini kimekupelekea mpaka ukavutiwa kuja huku?
Yaani kilichonipelekea kuja huku, nilikuja kupata huduma ya kwanza. Nilimleta mama mzazi. Sikupata tatizo la aina yoyote, nilipokelewa vizuri. Nikaja na huduma ya mara ya pili na mtoto wangu alikuwa anajifungua, na yeye alijifungua tu vizuri na nilirudi tu salama. Tena jana ndio maana nimekumbuka sana hii hospitali inatupokea vizuri.
Takribani kama 8 walishirikiana kwa pamoja, nawashukuru sana. Pia nashukuru sana hata nyinyi kwa uwepo wenu kwa leo, mmetusaidia kutuletea hiyo gari, itatusaidia sana. Maana dharura nyingi huwa zinatokea, lakini huwa tunakwama kwa kukosa gari ya usafiri kwa ajili ya kutupeleka mjini. Lakini kwa sasa tunashukuru. Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kujitolea. Asivunjike moyo, aendelee kutukumbuka hata sisi tulioko huko vijijini kwamba tuna uhitaji kama huo. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Ilindilo, ni mkazi wa hapa hapa kijijini Chifutuka hapa. Hapa mimi nimekuja na mgonjwa wangu ambaye anaitwa ni Masanja. Sasa baada ya kufika hapa, madaktari wapo vizuri, mgonjwa wangu naona anahudumiwa tu vizuri. Tunashukuru pia Mheshimiwa kutuletea hii gari ambayo itatusaidia kwenda huko mbele, labda kama changamoto ya huduma labda imepatikana. Kwa hiyo cha msingi tunamshukuru sana huyu mama kwa kutukumbuka sisi huku vijijini. Pia siku za hapa nyuma mimi mke wangu alikuwa amekuja kujifungua hapa, alipata changamoto kidogo, ila madaktari wapo vizuri, walimsaidia Na akajifungua tu vizuri bila shida, madaktari wapo vizuri. Kwa hata wao mimi nawashukuru sana. Pia nashukuru na huyu mheshimiwa wetu kutuletea hii gari, jambo la maana sana. Tunasafiri umbali mrefu kutoka hapa mpaka kwenda labda mpaka Dodoma ni umbali mrefu sana. Mimi nakumbuka mwaka jana niliumwa mimi mwenyewe, nilitafuta gari kabisa, nilikodi kwa 250,000 kwenda mpaka mjini. Kwa hiyo nilitumia gharama kubwa, ila kwa sababu kwamba nilikuwa na hela nilijiokoa, lakini sasa ningekuwa sina hela ningesumbuka sana. Kwa sasa kama gari limeshakuja itakuwa linatusaidia.